Hapa leo kushirikiana kwa pamoja katika kujadili na kutafakari masuala muhimu yanayogusa vijana na jamii kwa ujumla. Kwa ruhusa yako ndugu mgeni rasmi, ningependa kuanza na taarifa fupi kuhusu tawi letu na uongozi wake kwa ujumla kama ifuatavyo. Taarifa kuhusu tawi la UVCCM Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Historia ya kuanzishwa kwa tawi. Tawi la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania liliundwa mwaka 2018. Tawi hili lilianzishwa kwa lengo la kuwaunganisha vijana wanaosoma katika chuo hiki na kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli za chama na maendeleo ya kijamii. Aidha, tunawashukuru sana mkuu wa chuo, makamu wa chuo na walezi wote wa UVCCM kuwa sehemu ya chachu ya kuanzisha na kukua kiuimara kwa tawi letu. Kwa sasa tawi hili la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kina takriban ya idadi ya wanachama wapatao 700 ambao ni wanafunzi wa programu mbalimbali zinazotolewa na chuo, ambapo wapo katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Jumuiya yetu hii ina uhai mkubwa kwani wanachama wake wanashiriki kikamilifu katika shughuli za chama na za kijamii. Tunaendelea kuwa na mikutano ya mara kwa mara, semina, warsha zinazohusu viongozi, itikadi, maendeleo ya vijana na masuala ya kijamii. Takwimu ya wanachama wetu. Wanaume tunao takriban 473 na wanawake 227. Wanachama wenye uhitaji maalumu wako 20. Uongozi wa sasa wa tawi ulianza rasmi Disemba 2022 na kutarajiwa kumaliza uongozi wao Disemba 2024. Uongozi huu unajumuisha vijana wenye ari na nia ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii na ndani ya chama kwa ujumla. Mafanikio ya uongozi kwa sasa. Katika kipindi cha uongozi huu, viongozi hao wameleta na kutekeleza miradi kadhaa yenye manufaa kwa wanachama na jamii kwa ujumla. Baadhi ya mafanikio ni pamoja na kampeni za kielimu. Tumefanya kampeni za kuhamasisha vijana kujiunga na programu mbalimbali za elimu ya juu. Hii imejumuisha harakati za uongozi huu katika kuhakikisha inakuwa sehemu ya mpango kazi wa nchi yetu chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni hamasa ya kwamba vijana wote wa Kitanzania wanapata haki yao ya kujiunga ya elimu, uongozi, maendeleo. Aidha, uongozi huu kwa sasa umeona changamoto wanazokumbana nazo wanafunzi wenzao pamoja na vijana wenzao wa Kitanzania katika kupambania elimu zao, na wengine wameshindwa kutimiza malengo yao kwa sababu mbalimbali, na sababu hiyo kuu ikiwa ni malipo ama ada ya kuweza kupata elimu hiyo. Hivyo basi, uongozi wa UVCCM Chuo Kikuu Huria cha Tanzania wakaja na wazo la kuanzisha mfuko maalum ambao kazi yake ni kuimarisha au kuhamasisha wadau mbalimbali wa maendeleo, kuwawezesha vijana wao wa Kitanzania na kuwa sehemu ya mafanikio yao au kufanikisha ndoto zao. Uongozi huo umeanzisha taasisi ifahamikayo kama Eduthon Elite Support ambayo inafanya kazi zake bila ya kuchagua itikadi ya chama ama dini. Na katika harakati hizo tumefanikiwa kusajili taasisi yetu hiyo na kufungua akaunti ya benki ya CRDB. Harakati hizo zimekuwa ndefu sana na zenye changamoto nyingi za kuhangaika hapa na pale ili kutimiza lengo kuu ambalo ni kuwa sehemu ya kutatua changamoto wanazopambana nazo vijana wa Kitanzania kutimiza ndoto zao za kupata elimu ya vyuo vikuu kwa sababu ya changamoto ya ada. Aidha, ndugu mgeni rasmi, bado hatujaweza kufikia malengo yetu kwa sababu ya upatikanaji wa wadau na wawezeshaji na umuhimu ama uhimili wa mfuko huu muhimu kwa vijana wote wa Kitanzania.
Katika harakati zetu hizi, ndugu mgeni rasmi, mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023 tuliweza kuandaa tukio letu la kwanza chini ya usimamizi wa chuo chetu kikuu na tulizindua Youth Marathon ili kujiweka karibu na jamii pamoja na wadau mbalimbali. Katika tukio hili, taasisi yetu ilifanikiwa kuwaleta wanajamii kwa pamoja katika viwanja vya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kuja kushiriki pamoja mbio za hisani, upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza bila gharama yoyote, pamoja na uchangiaji wa damu salama kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Pathlabs Polyclinic. Aidha, tukio ambalo lilitupa mwanzo wa matukio mengine mengi mengi pamoja kuiweka aidha dhamira yetu kwa uwazi zaidi katika jamii. Kupitia mkutano huo na ujao na ujio wako pia, ndugu mgeni rasmi, tunaamini ya kwamba nia na madhumuni ya taasisi yetu na harakati zetu za kiuongozi chini ya UVCCM tawi la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania limepata msikilizaji na mtetezi kwa ujumla. Lakini pia tumefanya semina za uongozi na itikadi kwa wanachama wetu ili kuandaa kuwa viongozi bora wa baadaye. Tumeshiriki katika shughuli za usafi wa mazingira na kuhudhuria vikao na semina za matawi mengine ya UVCCM katika vyuo vingine. Mpango kazi wa mwaka huu. Mwaka huu tawi letu lina mpango kazi kabambe unaolenga kutimiza malengo ya chama na kusaidia jamii kwa ujumla. Mpango kazi huu unajumuisha kuendesha kampeni za vijana, kujitolea katika shughuli za kijamii kama vile kusaidia watu wenye mahitaji maalumu, kuimarisha ushirikiano na wadau mbalimbali kama mabalozi, wakurugenzi na kampuni na mashirika ya kijamii ili kupata fursa za kielimu, za kiuchumi kwa wanachama wetu na vijana wa Kitanzania kwa ujumla. Kushiriki katika shughuli za kijamii kama vile upandaji miti, usafi wa mazingira na kampeni za kuhamasisha elimu, kuandaa mikutano ya mara kwa mara ili kupata maendeleo na marejesho ya tawi na kuhamasisha ushiriki wa wanachama. Tawi la UVCCM Chuo Kikuu Huria cha Tanzania linajivunia kuwa na wanachama wenye ari na nia ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii na chama kwa ujumla. Kwa ushirikiano na juhudi za pamoja, tunaamini tutaweza kutimiza malengo yetu na kusaidia jamii kwa ujumla. Tunatarajia kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kupata fursa zaidi za kimaendeleo kwa wanachama wetu na wanafunzi wetu na jamii yetu kwa ujumla. Aidha, itashiriki kikamilifu kwenye kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa nchi 2025. Uhusiano kati ya chuo na Chama cha Mapinduzi. Uhusiano wetu na CCM ni wa kihistoria na kimaendeleo. Chuo chetu kimekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kuimarisha elimu na maendeleo ya vijana kupitia jumuiya ya UVCCM. Tawi letu limeweza kuleta mwamko na hamasa kwa vijana kushiriki kikamilifu katika shughuli za chama na kujenga uongozi bora wa baadaye. Changamoto za uongozi na wa UVCCM tawi la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Katika kutekeleza majukumu yetu, tumejifunza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto kubwa ni ukosefu wa rasilimali za kutosha za kufanikisha shughuli za jumuiya ya vijana. Aidha, tunakabiliwa na changamoto nyingi kama vile ukosefu wa ajira, nafasi za elimu na rasilimali za kujenga maisha bora kwa vijana wetu. Kupitia UVCCM tunajitahidi kuwapa vijana fursa za masomo ya uongozi, elimu, ujasiriamali na kuwaunganisha na wadau mbalimbali ili kupata fursa za kiuchumi, kijamii na za kielimu. Changamoto nyingine ni ukosefu wa ofisi kwa ajili ya kufanyia shughuli za jumuiya, eneo la chuo kusongwa na gereji zenye matukio ya kuvunja maadili ya kijamii. Aidha, tunaomba eneo hili linalozunguka chuo ambalo linamilikiwa na CCM liwe chini ya uangalizi wa chuo ili kuleta heshima ya taasisi yetu. Jitihada za kutekeleza ilani ya chama. Tawi letu limekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza ilani ya chama kwa kushirikiana kikamilifu katika masuala ya kijamii na kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Tumekuwa tukifanya kampeni za kuhamasisha elimu, afya na maendeleo ya kijamii. Kwa mfano, tumeshiriki miradi ya kusaidia watoto yatima, kutoa misaada kwa wazee na kuhamasisha vijana kushiriki katika shughuli za kujitolea kwa mapenzi yao. Uongozi wa tawi letu umejenga ushirikiano mzuri na matawi na kata za jirani. Tumekuwa tukishirikiana katika miradi mbalimbali ya maendeleo na kushiriki kwa pamoja katika shughuli za kijamii. Ushirikiano huu umeongeza nguvu na tija katika kutimiza malengo yetu. Aidha, uongozi wa tawi la UVCCM Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimetafuta fursa kwa ajili ya wanafunzi wenzao. Tunajivunia juhudi zetu za kutafuta fursa mbalimbali kwa wanafunzi wenzetu. Tumekuwa tukiwasiliana na wadau kama mabalozi, wakurugenzi wa kampuni ili kuhakikisha wanafunzi wanapata haki ya kusoma na elimu ya kiuongozi. Mfano mzuri ni ushirikiano wetu na kampuni ya Fun City ambao umeahidi kutoa fursa za kimasomo nchini India na fursa za kujitolea kwa wahitimu ifahamikayo kama internship ili kuongeza ujuzi kabla ya kupata kazi rasmi na ajira kwa vijana wetu. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kuwa kwa ushirikiano na kuimarisha juhudi zetu tutaweza kutatua changamoto zinazokabili na kuleta maendeleo ya kweli kwa vijana na jamii yetu kwa ujumla. Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu na tunaamini kuwa uwepo wako leo hapa unaenda kuleta matumaini na nyuso zenye furaha kwa vijana wanaotuangalia sisi, uongozi wa UVCCM tawi la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, tunasema au kuwasemea changamoto zao ya
Magonjwa, kuhakikisha mnafanya kazi kuimarisha usafi wa mazingira, lakini kufanya mazoezi ili kupunguza magonjwa, pia kuwaelimisha wengine kuhusu vitisho vya magonjwa kama magonjwa ya milipuko, kipindupindu. Hayo vyote ni vitisho vya kiusalama ambavyo tunaviita non traditional security threats. Mpige vita madawa ya kulevya na mtoe taarifa kuhusu watumiaji, muwaelimishe watu waache kutumia madawa ya kulevya. Msijihusishe na mpige vita usafirishaji haramu wa binadamu. Tuko pamoja? Hiyo ni kazi yenu nyinyi vijana. Lakini msijiingize kwenye vitendo vya kigaidi, terrorism. Na terrorism inatokana pia na watu kutokufanya kazi na watu kutokuelewa misingi ya imani zao na watu pia kutojishughulisha. Sawa? Kwa hiyo mkiona viashiria kama hivyo, mnatakiwa kama vijana mfanye nini? Mchukue hatua. Basi kwa kumalizia, ni waase mwe vijana shupavu mnaojiongeza, ambao mnaweza kujenga hoja na ambao mmejielimisha vizuri ili kuliendeleza taifa hili. Baada ya kusema hayo, na kwa niaba ya makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Tanzania, niwakaribishe hapa, niwapongeze na niwatakie siku njema. Asante sana.
Being in Tanzania, I should have been addressing this young crowd in the mother tongue, that is Swahili. So once again, I'm sorry, but you have to manage with my English now. First and foremost, let me Thank all the delegates who are here with me, all the journalists and all the young generation crowd which I see here. Although I am managing Fun City, which is in Kigamboni, it's an attraction point for all the age groups, but I'm not here to talk or market Fun City. Why I'm here is that let me address what I have observed since morning. I'm sure Mr. Anwari will agree with me that when I came here, I saw almost 5 or 6 people. I was here exactly at 8 a.m. in the morning. And I was thinking, is the event still happening? But I realized that as and when the time passed, I see this young crowd and the hall is filled. Let me tell you, this is one of the most disciplined crowd at your age which I'm addressing. Not only in Tanzania, but everywhere. Thank you. I was sitting here patiently and just observing that how disciplined this crowd is on this occasion, which is also a political event where people used to shout, stand here and there and make some sort of ruckus, which is not. Thank you so much for that. Please maintain how you are today, and I'm sure this is the attitudinal change or attitudinal gesture that you are carrying is always going to take you forward in whatever you are going to do. If you are going to be into the business, into politics, in your academics, that is what you are going to carry. Last but not the least, one message I would like to give you at this age. Just now I am following one of the political science professor, so I will quote one of the professor from my age who said, always be ready to unlearn, learn, and then unlearn. Can anybody define me this from the crowd? What does it mean? When I say to do things, something new, or we always talk about AI innovations, how the innovation will come. For example, if I tell you 2 plus 2 is 5, how many of you will agree with me? Probably no one will say that, okay, 2 plus 2 can be 5. Why? Because we already have been fed from the back end that 2 plus 2 is 4, which is true as well. But the first thing is that you should question, how can you say 2 plus 2 can be even 5? That means to get something new in your brain, you have to unlearn, learn what is right. That's the message from me to this group. Thank you so much.
Good morning. Salam alaikum. Thank you very much for the invitation. On behalf of Balozi wa Namibia in Tanzania, to Tanzania, Balozi Tobias is not in the country and he is extending his fraternity greetings. First of all, I would like to give a salutations to the head table, Comrade Anwar Khamis, Comrade Dr. Timothy Nyam, Balozi wa Mozambique, the comrades and friends. Mine is simple to come here and give and extend the greetings from the sister party, SWAPO Youth League. I'm standing here, I'm not sitting here as a diplomat at this stage, I'm standing here as also representing SWAPO Youth League. The leg and the files of Chama cha Mapinduzi, dear delegates, as you also preparing for your next general elections, I think this time, the journey, and this is a road also for preparations. Ours general Elections, it will be held this year. And also the youth, particularly SWAPO Youth League, they are also busy preparing for the elections. Dear youth, dear delegates, as you all gathered here at the Open University of Tanzania, take note, and I don't want just to give more, I don't want really to give a lecture how CCM Youth League and the SWAPO, how they connect. But I would like to extend greetings and also appreciation, because ours is birthed out of this country. Tanzania, you carried us, you give the birth to our independence. I know that some of us here, delegates, you are young, but I think you have read and you have also taken note that SWAPO was birthed out of this country, particularly in the region, Tanga region. Ladies and gentlemen, as we also preparing to our elections this year and also this year and yours next year respectively, we should also come together, exchange notes of our dear sister party. I would like to, before my conclusion, to leave this note with you young people, including myself, the elders here, that we should also learn to forgive. Among ourselves, we might have a differences within our file, our lengths and the files in the party. And the one thing you can find a solution is forgive, forgive, to be forgiven. Viva CCM! Viva! Viva SWAPO! Viva! Before I leave here, I would like to also to extend our greetings to this university, to these institutions, for celebrating its 30th anniversary. I just learned that the university was established 1994, and today, this year, is 2024. If you, we are all did doing mathematics, it gives a total of 30 years. Siku njema.
It because it has been presented to the chairman so that we can have more time of discussion. And so the salutation from the High Commissioner goes like this. Salam vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hongera sana, hongereni sana. Thank you for honoring me with this invitation to attend the UVCCM General Assembly and share with you some ideas which I think are crucial for you. And in the introduction, I'll read the introduction, then I'll summarize what he has put. You are the delicate shoots that will, in due course, grow to replace today's oaks of the forest in the gorgeous forest. The parents are the gardeners and the children are the seeds. To nurture The parents have the mandate and responsibility to plant seeds in the trimming with the fertility of nutrients, to nurture the seed into germination, to care for the young shoots into bloom and blossom, and to tend for the fledgling saplings into hefty trunks, sturdy roots, and brisk branches capable of feeding for themselves. To the children being born in this planet, don't know how to hate others who are different other than them. Someone is teaching them. But if they can be taught to hate, then they can also be taught to love. And that is our work. It is our duty as parents and senior leaders to mold our children's characters for greatness. Now with this theme, mold your character for greatness. And on this, the word mold speaks for the fact that there is a process whereby someone's character is able to be developed in a positive direction. So in brief, he indicated that there are qualities of leadership, and these are the dropouts, leaders who give up and fail to take responsibility, the cop-outs, leaders who make excuses for why they are not responsible, the holdouts, leaders who waver too long to take responsibility, and the all-out leaders who own the responsibility. So he also indicates that what are the issues which you should be as leaders, they must be prepared to be part of the role in the wilderness, also to have self-discipline, and on political, economic, and social culture spheres. These are issues which should be embraced by the youth, but there are challenges, there are other challenges that have kept Africa backward. And in this, he has also highlighted in the presentation. Then, and as we advance in our discussion, please note that the factors of production, and he emphasizes the factors that have continued to sabotage African forward movement, and has lack of ideological independence. And he goes to the issue of what is the solution. And in that we have the human capital development. And on this, we want to know how to foster strong collaboration between UVCCM and out and the university in Tanzania and universities in Uganda.
Wenzetu majirani zetu mnasikia kinawaka kila siku. Wakati mwingine mpaka unajuza hawa vijana wanataka nini. Leo nimemsikia kijana mmoja mashuhuri kwenye social media kule Kenya anasema vijana wa Tanzania ni vijana imara, hawawezi kupelekwa barabarani bila sababu au kwa shinikizo. Yale maneno yametoka kwao, hatukusema sisi, kasema Mkenya mwenzao. Anasema vijana mashuhuri wa Kenya wanaongoza watu kuingia barabarani. Mnaingia barabarani, kuna hoja mnajadili. Gari za watu zinahusika vipi? Anauliza. Majumba ya watu yanahusika vipi? Sasa sijaona kijana wa Tanzania mwenye hiyo spirit, na Mungu atuepushe mbali. Twendeni, narudia, tukawaambie Watanzania kwa nini waendelee kukichagua Chama cha Mapinduzi. Kampeni zinakuwa tofauti, na wakati wa uchaguzi kunakuwa na propaganda nyingi. Labda niwape elimu ya propaganda ambayo mimi nimebahatika kujifunza kule China. Propaganda ziko za aina nyingi, lakini kuu ni tatu.
Kuna white propaganda, kuna grey propaganda, alafu kuna black propaganda. Tafsiri ya walio wengi hudhani neno propaganda maana yake ni uongo. Hapana. Propaganda tafsiri yake sio uongo. Ni mifumo iliyotengenezwa kuaminisha watu kile kinachopaswa kuaminika. Sio uongo. Ndio maana kuna white propaganda, black propaganda na grey propaganda. Ziko za aina tatu. Hii black propaganda ndiyo ya uongo. 100% ni uongo. Na inatumika mara nyingi wakati hata wa vita. Ilifanyika vita fulani hapa, ilikuwa inaitwa Gulf War, vita vya Ghuba. Serikali ya Iraq ilimtengeneza mtu anaitwa Al-Sahaf, alikuwa waziri wa habari. Yeye akiamka anakwenda kwenye press ikulu ya Saddam, anawaambia sisi hapa, wao wa Marekani kama wana skadi, sisi tuna mizinga ya kuzuia skadi inaitwa Patriot. Si Patriot, si kuitwa nini. Tutawashambulia, tutaipiga mpaka New York, mpaka Washington. Lakini yeye anasema vile hana hata bunduki moja. Alikuwa na propagate kuwatisha wa Marekani na kuwapa imani wananchi wake. Mtu anaweza akaibuka hapa akaanzisha propaganda akasema, unajua kesho serikali imepiga marufuku watu wote kutoka nje, wote wanatakiwa wakae ndani. Shida ya propaganda nyeusi huwa haidumu, yaani uongo wake hausurvive, utakaa siku mbili tatu. Si mnaona kwa mfano, sitolei labda ni kwa mfano jambo ambalo liko sasa hivi kwenye social media. Kuna mtu huko anafanya propaganda nyeusi anaitwa Magoma, si mmemsikia? Sasa yule atajifia natural death. Natural death. Nimwambia watu wa Yanga, mkimjibu huyo mnampa airtime. Mwacheni afanye propaganda, baada ya siku mbili tatu utaibuka jingine. Nchi hii si unajua kila siku anaibuka mtu huyu, anaibuka mtu huyu. Mkimjibu mnampa airtime. Tusimjibu, fanye kazi nyingine. Anafanya propaganda nyeusi na itakufa natural death. Tena hata mwezi huo uishi, hamtamsikia Magoma, hamtamsikia chochote. Hao ndio kazi yao, ni watu ambao wanaibua propaganda fulani kwa ajili ya interest zao. Lakini kuna propaganda inaitwa grey. Hii inakuwa nusu ukweli nusu uongo. Inatumika tumika hata na wanasiasa hivi katika baadhi ya mambo, atumika tumika katika kupeleka mambo. Nayo ina desturi ya kutokaa muda mrefu, kwa sababu haina ukweli wa 100%. Haina ukweli wa 100%. Lakini kuna white propaganda ambayo ni 100% ni ukweli, lakini ni propaganda. Propaganda inatumika kuwaambia watu liko hili. Hapa tunaposema kwamba hospitali za rufaa zote zimewekwa mashine za MRI, ni white propaganda. Kaisemeni, kawaambieni watu, tumieni white propaganda kwamba tumejenga idadi hii ya barabara za lami. Kawaambieni UVCCM, katumieni white propaganda anayoyafanya Rais Samia, waambieni watu. Msikae nayo kifuani mkaishia kuimba yena yena. Hawataki vijana wa kileo hiena, wanataka hoja. Why tuichague CCM? Na nyinyi ndio mna nafasi ya kuwaambia. Nyinyi ndio wakati wenu, ndio zama zenu. Kajengeni hoja, katumieni white propaganda kuelezea mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na muambie why mnatakiwa mtuchague sisi kwa hoja. Na narudia, sikatazi kuimba yena, ziwepo kama sehemu ya hamasa, lakini katengenezeni watu kwa ajili ya uchaguzi mkuu huu Wa serikali za mtaa na mwakani wa kuambia watu mema yaliyofanywa na serikali, na muambie kwa nini msiwachague wapinzani, kwa sababu wao wenyewe hawajui mpaka leo wanataka nini. Utachagua watu hawajui, yaani hakuna serikali mbadala pale. Serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Balozi, wewe ni shahidi namna ambavyo Watanzania walivyopambana sio tu kuikomboa nchi hii, lakini kuikomboa nchi zote za bara la Afrika. Tokea enzi ya Kamarade Mondlane, rais wa kwanza wa Mozambiki, akaja mzee wetu Samora Machel, baadaye wakaja kina mzee Chissano na wengine na kina Guebuza. Hawa wanafahamu mchango wa Tanzania kuhakikisha kwamba Mozambiki inakuwa huru, Mozambiki inakuwa na amani, Mozambiki inakuwa taifa moja. Na hatukufanya hivyo tu kwa Mozambiki, even Uganda. Even Uganda. Hiyo ni sifa mama ya Tanzania. Isemeni, vijana wa kisasa hawaijui. Mkiacha kusema hakuna atakayesema. Na katika hili balozi, nitakuomba, tutakualika wiki ya mwananchi. Yanga tuna mchango mkubwa. Yanga Africans, Mheshimiwa Balozi, tuna mchango mkubwa. Miaka ile vita ya wenyewe kwa wenyewe baina ya Frelimo na Renamo, wakipewa support na Waportugizi, washabiki na wanachama wa Yanga nchi nzima walielekezwa na mwenyekiti wa wakati ule Mzee Tabu Mangara Tabu watoe damu kusaidia wapiganaji wa Frelimo. Wakachangia damu ambayo ilienda kuwasaidia wanajeshi wa Frelimo. Tunataka hilo na nyinyi Frelimo mrecognize na muonyeshe kwa vitendo mchango wa klabu kubwa ya Yanga katika kupigania uhuru wa taifa lenu. Yanga sio klabu tu ya kawaida jamani, imepigania uhuru wa Tanganyika na majirani zetu, na mfano natoa hapa. Kwa hiyo unapokuwa Yanga, unapojiita mwananchi, be proud of it. Ndugu zangu, nimechomeka kidogo sababu huwezi kuongea hapa bila kutaja Young Africans, si ndio? Sasa narudia kuwaomba ndugu zangu vijana, nyie ndio taifa la leo, na msikubali kuitwa taifa la kesho. Msikubali, msikubali. Nyie taifa la leo, nyie ndio wazalishaji wakuu, nyie ndio wanaozalisha katika nchi hii. Lazima nyie ndio taifa la leo, na msitumike kubeba briefcase za viongozi peke yake. Ikifika wakati wa uchaguzi, tumieni fursa ya kwenda kugombea. Kazi yenu isiwe kuchagua tu na kuchaguliwa. Kachukueni fomu, kaombeni udiwani, kaombeni ubunge, kaombeni ujumbe wa serikali za vijiji na mitaa na wenyekiti wake. Msikubali kuishia kubeba briefcase. Vijana wa kileo mna nafasi kubwa ya kuja kubadilisha sio tu Tanzania, bara la Afrika. Amezungumza mheshimiwa mwakilishi wa balozi, umoja ndani ya bara la Afrika. Wenzetu Europe washavuka, wanatumia currency moja, euro. Wenzetu Europe, mimi juzi nilikuwa Europe, nazunguka na visa moja ya Schengen, lakini inaniingiza Portugal, inaniingiza Spain, inaniingiza Sweden, inaniingiza Germany, na kwenda Luxembourg, na kwenda wapi kwa visa hii. Sisi Afrika bado kuna baadhi ya nchi kwa nchi kwenda mpaka visa.
Yaani wenzetu ambao wameendelea kuliko sisi wamefika level kubwa ya ushirikiano wa kufungua mipaka ya nchi zao. Sisi bado tunatumia mipaka ya nchi zetu. Unamzuia Mtanzania kusafiri kwenda Kongo au unamzuia Mozambiki kusafiri kwenda Nigeria eti mpaka awe na visa. Generation itakayofanya mapinduzi ya fikra hizo na maamuzi yao ni generation yenu nyinyi. Kizazi chetu sisi na kizazi cha waliokuwa mbele yetu kimeshindwa. Nyinyi peke yake ndio mnaweza mkaifanya Afrika iwe moja. Na bila Afrika kuwa moja, siku zote tutakuwa bara maskini. Siku atakayotokea kiongozi akaleta mapinduzi ya kifikra ya tuwe na currency moja, tuwe na taifa moja. Leo Marekani ukubwa wake ule ni mataifa yaliyoungana yale zaidi ya 50. Angalia power yake Marekani. Sasa imagine kungekuwa na United States of Africa. Tuna hivi nchi vyetu vidogo vidogo vidogo, vile nchi maskini. Kama vingeungana tungegawana hizo rasilimali. Maharage ya Mbeya yanakwenda tumbaku sijui ya wapi. Ndio watu walivyoendelea. Wenzetu wazungu wamefika huko. Sisi bado tunanyang'anyana vinchi vyetu hivi mie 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 mie. Lazima tubadilishe fikra. Wabadilishaji fikra ni generation yenu nyinyi ya vijana wasomi wa kileo. Amezungumzia swala patriotism. Very important. Very, very important. Lazima uwe mzalendo. Yaani lazima uwe mzalendo kwa taifa lako, jivunie Uafrika wako. Usiwe na haya kusema mimi Tanzania, wala usione aibu kusema mimi Mwafrika. Mimi nikisafiri kote huko duniani, nikianza kujitambulisha naanza kusema mimi Mwafrika, natokea Tanzania. Naanza kusema mimi Mwafrika, natokea Tanzania. Mwe proud na bara lenu, mwe proud na nchi yenu. Sianza kutambulisha oh, mie bwana Matumbi natokea Korogwe. Hapana, anza Uafrika wako na Utanzania wako. Hii inawezekana kama nyinyi generation ya sasa mtakuwa na uzalendo kwa nchi yenu na kwa bara lenu la Afrika. La mwisho nataka nizungumze na nyinyi, niliombwa na viongozi wenu kuhusu dunia ya dijitali, social media. Mimi nikiwa katika miongoni mwa watu waliobobea katika matumizi ya social media. Social media ndio matakwa ya sasa, huna la kuyakwepa. Yaani hauwezi kukwepa, utake usitake, ndio dunia ilipo. Dunia ipo kiganjani, dunia yetu ipo kwenye mikono yetu. Lakini ni waase vijana wa Kitanzania, asilimia kubwa mmekuwa na matumizi ya hovyo ya social media, mnaitumia ndivyo sivyo. Mimi nafanya utafiti sana. Kwa utafiti wangu mdogo, Tanzania ndiyo nchi ambayo kwa Afrika inayotumia social media vibaya zaidi kuliko nchi yoyote. Wachache sasa hivi washaanza kuitumia kama sehemu ya fursa. Mtu anaamka asubuhi anaweka bando ili akatukane watu kwenye social media. Tena sio watu tu, anatukanwa mpaka rais kwenye social media. Na watu wanaenda na comment, wanashangilia. Rais ambaye ni kama mama yako, na sio kama, ni mama yako, wengine bibi yako, mwanamke. Lakini Tanzania sio ajabu. Juzi niliitwa kwenye kikao kimoja na viongozi fulani, sitaki kuwataja, nikawaambia hivi sheria ya nchi haifanyi kazi?
Yaani mnawezaje mkaruhusu kuna watu ambao unaonekana kabisa pale profile yake, wengine anaandika mpaka namba za simu, anatukana watu afu achukuliwe hatua. Social media inaweza kukupatia kipato kikubwa. Mimi nawapa siri. Mimi ni balozi wa makampuni mengi, yanafika 9 makubwa. Kazi kuu ya ubalozi wangu sio kupita mtaani, jamani mimi balozi, natumia social media. Pesa zile wanazonipa nasomeshea watoto, tena shule ghali, nalipa makodi, natembelea gari nzuri, nasafiri. Umeona juzi nilikuwa na Zai Ulaya. Wewe unadhani nimeokota zile hela? Ni haya makampuni ambayo nayatumia effectively kwenye social media. Wakileta hela Azam, wanakuja sijui Bayport, wanakuja sijui benki gani, wanakuja sijui Silent Ocean. Wameona naitumia social media vizuri. Hawawezi kuja kujiengage na wewe kama wewe kila siku kutukana watu, kucomment ujinga, hufanyi maarifa, kuwavuta watu waje kwenye akaunti yako. Hasa mimi ni waase watoto wangu, wadogo zangu na vijana, itumieni social media kama fursa, msiitumie kama sehemu ya masifa sifa tu ambayo hayaleti faida yoyote kwako. Usione sisi tunaposti huko kwenye ndege, sio kwamba unaposti unapenda wakati da kibinadamu kama na wakoga watu, lakini matakwa ya kibiashara yanakutaka ufanye vile ili yale makampuni yaendelee kukuletea hela. Kwa hiyo mbwembwe nyingine tunazozifanya ni kwa sababu ya matakwa ya kibiashara. Soko linatutaka hivyo. Hata ukila ubwabwa na kunde unatuposti. Ni fursa. Sasa na nyinyi mnaweza mkenda katika engo nyingine. Social media sasa hivi inakupa connection kubwa. Mimi nimepata connection nyingi zaidi kwenye social media. Nimezipata. Siku moja kulikuwa na waziri mmoja, nadhani ilikuwa awamu iliyopita, alisema bwana, kuna haja ya kufunga, si waziri au kiongozi gani, kufunga mitandao ya kijamii. Nikanyanyua simu nikamwambia, Sheikh, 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 wacha kichaa. Nikamwambia wacha kichaa, ukifunga social media mimi sinarudi shamba kwenda kuna nini kuvua. Turekebishe vijana wetu, tuwaelekeze matumizi sahihi, lakini haina haja ya kufunga. Haina haja ya kufunga. Haina. Tuambie faida zake. Vijana wa Kimarekani wana advance, wanatembelea magari, wanatumia fursa. Ingieni kwenye account za vijana wa Kimarekani, wanafanya mabiashara. Siku hizi naona alhamdulillah Tanzania vijana wanakuja wanauza kanga, mwingine anauza nini kupitia social media, mwingine viatu, mwingine. Ndio nafasi yenu, na social media hizi ni zenu. Hizi ni generation, mimi nilikuwa kama Diara tu zamani. Hizi social media ni za generation yenu. Generation ya nyuma ilikuwa ni inaanza magazeti. Imeanza magazeti, teknolojia ya habari. Ikaja radio, ikaja TV. Sasa ipo hii. Zamani ili upate taarifa ya mkutano wa leo inabidi iandikwe kwenye magazeti ya jana, itangazwe kwenye maredio, kwenye ma TV. Lakini leo nimeweka posta moja tu kwamba nitakuwepo kwenye mkutano huu. Viongozi wa CCM wananipigia simu, bwana hongera bwana, nenda katuwakilishe, nenda katusemee. Nguvu ya social media. Vijana wangu wa Manara TV huwa wananiambia, sasa tunafungua lini redio? Kuna haja sasa ya kufungua radio station au TV station. Mimi nawaambia kwanza, principle zangu sipendi uharaka. Napenda kitu twende hatua kwa hatua, tukue huku tunajiona. Lakini nikawaambia sisemi kwamba hayana nafasi magazeti, radio na TV, lakini dunia sasa imetupeleka katika social media kwa nguvu. Leo vijana wa Manara TV mpaka juzi wamefikisha viewers 10 million YouTube.
It's not a joke. Katika kipindi cha mwaka mmoja kufikisha viewers milioni 10, wako katika top 4, wanaangaliwa na diaspora wote, wanaangaliwa na Watanzania wengi. Maana yake kuna kazi wameifanya. Tungebaki peke yake kwenye redio tusingefika hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, social media itumieni kwa ajili, ni kama fursa. Msiitumie kwa ajili ya magomvi, msitumie kwa ajili ya vurugu vurugu, msitumie kutukana watu, msitumie kudhalilisha viongozi na watu, msiwe na choyo. Wakati mwingine mtu anaweza akaandika tu naye kwa kujidai. Choyo choyo, acheni nyinyi vijana. Anachoweza kufanya huyu, basi na wewe unaweza kufanya. Ifanyeni hii nafasi ya social media kama fursa na kama mtaji mkubwa. Kabla sijamaliza, nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi. Balozi ni wachache ambao kwa nafasi yako wanaweza wakaacha shughuli zao kuja kuongea na kundi la vijana na watoto hao ambao wengine wanaweza kutazama. Mimi ukiniuliza mimi, yani mfano siku Mama Samia akaniuliza, kwani wewe Haji nikupe nafasi gani? Wewe unajua mimi najibu nafasi gani? Tena wala sifikiri mara mbili, balozi mteue. Ni kazi yenye heshima, ni kazi ambayo unajua mabalozi msimuone hivi, huyu kiprotocol haruhusiwi hata kwenda Tandale kupiga bia, ana maeneo maalum kiprotokali kabisa. Usidhani balozi anaweza akatoka tu na gari, ngoja nikale kigogo sambusa nikanywe kawiski, haruhusiwi. Ni watu wenye heshima kubwa duniani. Ukimsikia mtu anaitwa mheshimiwa balozi, basi ujue huyu ni mtu mwenye heshima kubwa. Ili aje katika nchi hii inabidi awasilishe hati zake za kujitambulisha kwa mheshimiwa rais, na kunakuwa na guard of honor maalum ya balozi kuwasilisha hati za utambulisho. Sasa kukubali yeye kuacha kazi zake leo weekend, angeweza kukaa na familia akafanya kazi zake yeye na wenzie kuja hapa, naomba tumpigie makofi mengi sana. Bado hayo sio makofi ya vijana wa UVCCM. Lakini habari njema kwenu vijana, lakini nitake kuwapa habari njema. Leo tarehe 20 adhabu yangu ya kutumikia mpira miaka miwili imekamilika. Sasa Juma, nadhani leo tumekamilisha malipo ya faini, lakini na Jumatatu Mungu akipenda pale Serena nitazungumza na Watanzania kuwashukuru. Nitazungumza press ya kwanza. Yanga walinikaribishia Serena na mimi nitaenda pale Serena kuwashukuru. Miaka miwili is not a joke. Kuwa na subira sana, kwa itabidi nizungumze na kumshukuru kila mmoja, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kunipa subira. Kwa hiyo naombeni wananchi, raha zinarudi inshallah. Asanteni sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! UVCCM oye! Joketi oye! Kawaida oye! Mama Samia safi! Dr. Nchimbi oye! Kinana oye! Makala oye! Nichomeke kidogo. Aziz Ki safi! Chama je? Aya, asanteni na washukuru sana. Mungu ibariki CCM, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Katika vyombo, na niliwaomba hata waniruhusu mpaka saa 4, sababu leo ni siku fupi, taarifa za kibenki za nini, lakini hili mpaka balozi aniruhusu, yeye ndio guest of honor, na nyie mridhie ikiwapendeza, na mheshimiwa balozi ikipendeza, niruhusu kwa adabu na heshima nikamalizane na taratibu nyingine. Si utovu wa nidhamu kuondoka kabla yako, lakini nakuomba kwa heshima na kwa ridhaa yako na wajumbe hawa, niruhusu niendelee na taratibu nyingine. Ikikupendeza naomba ridhaa. Asante. Amekubali mheshimiwa balozi, na nawaombeni vijana. Hii speech yangu wasaidizi wangu watatengeneza kwa maandishi ili ikiwapendeza na nyinyi muitumie kama bana, unajua Waswahili usipowapa recognition. Naona katibu amembona sijatutaja hata mahali. Mwenyekiti na katibu wamekuja nyumbani kwangu na ofisini kwangu zaidi ya mara 5 6. Kunaambia hili jambo wakati wote, kila siku, bwana nataka hiki, tusaidie hiki. Niwaahidi mkutano huu tulikuwa tumemuita Jokate. Niliongea na Jokate aje kwa mgeni rasmi, bahati mbaya amepata safari ya dharura na ameniomba nitoe udhuru. Leo amesafiri alfajiri. Lakini mikutano hii nikiifanya tena, mimi nitashiriki kama mwanafamilia wa Open University. Lakini nataka tuufanye kwa ukubwa zaidi, tuifanye tena kabla uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji katika ukubwa wake, na mimi nitawatafutia wafadhili, tujifungie mahali hivi wana CCM, tupige maneno kidogo, tukakae hata siku mbili, tutafute mji Bagamoyo au wapi, tengeneze tent na nini. Mimi nitawatafutia wafadhili, tukae tukutane, tujifungie. Tuna uchaguzi mwaka huu, si ndio ndugu zangu? Basi mimi nitawatafutia wafadhili, lakini hawa vijana mwapigie makofi mengi sana kwa kuratibu mkutano huu. Viva CCM, viva! Viva vijana, viva! Viva UVCCM, viva! Viva CCM, viva! Wataweza! Mama Samia safi! Mwaka huu kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji nitapanda majukwani kunadi sera za chama changu bila kuombwa, kwa sababu ya mapenzi yangu kwa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Ni CCM, ni CCM inayoweza kuiongoza Tanzania.
Azimio la Arusha kama ujamaa wa kujitegemea, nafikiri wengi tunakumbuka. Sasa sijajua ulifeli ama tunaendelea nao, niwaachie tuendelee kutafakari, lakini kwa mtazamo wangu nafikiri ni kwa sababu ya ubinafsi ya watu wachache tukashindwa kuendelea na huo ujamaa, tukajikuta tunarukaruka, tuna adapt ubepari, tunataka turudi kwenye ujamaa, basi tupo ambapo tumefika.
Lakini inanikumbusha kwamba ujamaa kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla si kitu cha kuiga, bali ujamaa ni asili na namna yetu ya maisha. Ukiangalia kwa asili sisi, ukiamka asubuhi unaenda kwa jirani kumsalimia, kuomba chumvi na kusaidiana na kadhalika, ni sehemu ya ujamaa. Kwa kumbe kama vijana ambao ni taifa la leo na kesho, tuone katika jicho hilo. Ujamaa ambao tunausahau ni ujamaa ambao ni asili yetu. Tukitafakari kidogo kwenye ishu ya ujamaa huo, naomba nikumbushe kitu kimoja. Wenzetu wa China wamefika pale walipo, kama niliposema hapo mwanzo, kwa sababu ya kujitambua, kujipambanua katika namna yao. They expose themselves in their own way. Mchina ukimuuliza ninyi hamuna demokrasia, wanakwambia hapana, tunayo demokrasia. Wewe utamwambia a, demokrasia inabidi iwe na vyama vingi. Yeye anakwambia hapana, huo ni mtazamo wa kimagharibi. Sisi mtazamo wetu, jicho letu la kuona demokrasia ni katika namna yetu ambayo tunaiishi. Wengi ukiwaambia China ni nchi ya kidemokrasia, anasema hapana. Wengi tukiwauliza just define democracy, atakuja na zile features za democracy katika mtazamo wa kimagharibi. Ninafikiri huenda katika mtazamo wetu wa Afrika wengi tunafikiri na kudefine vitu katika jicho la kimagharibi na kusahau kutazama na kudefine katika jicho la Kiafrika. Ndio maana ukiangalia vitu vingi ambavyo tunavipractice sisi, tunavipractice katika mtindo wa kimagharibi, na unajikuta kwa sasa kama tutakuwa hatutaacha, hatutaona haya, ni kama tunapoteza identity yetu. Uongo kweli? Mimi nasoma, nafanya shahada ya uzamili katika falsafa, nafanya falsafa ya Kichina, yani Masters of Chinese Philosophy. Mwalimu wetu akiingia darasani ni Mchina, tupo raia, nipo Tanzania, Afrika, kuna mtu anatoka Nepal, kuna mwingine anakuwa anatoka Russia. Akiwa anatuuliza, wewe Afrika mna dini gani? Mimi ni Mkristo. Namwambia mimi ni Mkristo. Anasema no, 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 that is a Western religion. What is your African religion? Nikimuuliza mtu hapa what is your African religion, huna. Nikisema what is African traditions, labda mtazamo wa Afrika kwenye mambo ya tiba, tutasema mitishamba, sio? Lakini tuna mtazamo mitishamba ni ushirikina. Uongo kweli? Uongo kweli? Tukizungumzia what is your dance, ngoma zetu sisi, labda tutasema segere, mganda, tuna mtazamo kama ushirikina au something that outdated. Uongo kweli? Uongo kweli? Tukizungumzia labda walikuwa wananiuliza what the music from your country, unasema R&B. No, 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 R&B is from Western, from Africa. Sasa hivi kidogo tumemodify, tunasema Afrobeat, lakini kimsingi bado tumeziacha zetu. Kimsingi sindimba, sio lizombi na kadhalika. Sitaki ku disappoint vitu vinavyofanyika, lakini walau kama vijana tuwe na mtazamo huo. Kuna vitu vingi ambavyo ni vyetu tumevisahau. Mwisho, kama vijana ambao ni taifa la leo na kesho, tuendelee kuiona Afrika kama nyumbani, tusiwe wageni katika maana kupractice vitu vyetu. Natambua kazi kubwa inayofanywa na vijana na serikali yetu na serikali zote za Afrika katika mambo mazuri ya Kiafrika. Kama vijana tuendelee kuchangamkia na kuziona. Mimi nipo China nasoma kwa vijana wanaopenda kadiri ya mahusiano yetu mazuri kati ya Tanzania na China. Tunazo fursa mbalimbali za kimasomo na za kibiashara. Karibuni sana.
Wachina wanasema shie shie. Shie shie manake asante sana. Thank you very much.
China tunasema sheshe dajao. Kidogo sheshe dajao. Asante katibu. Ratiba yetu inakwenda kukaribia kuisha. Naomba kwa ruhusa ya mgeni rasmi nimkaribishe mlezi wetu. Nikishamkaribisha mlezi wetu, mlezi wetu atamkaribisha mwenyekiti, mwenyekiti atamkaribisha mgeni wetu rasmi. Naomba tuwe na utulivu. Ratiba yetu inakaribia kwenda pahala pazuri. Tuwe na utulivu, tumkaribishe mgeni rasmi, tusikilize nini ametuletea. Vijana, huu ndo wakati wa kusikiliza. Lengo la mkutano wetu huu mkuu ilikuwa ni kuangalia fursa kwa ajili ya vijana. Mlezi, karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Vijana safi, vijana shumata. Wakati mkutano wetu ulikuwa unaendelea, kuna ugeni ambao tumeupata, na kwa haraka haraka naomba niutambulishe. Ameingia katibu wa kata wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kinondoni, ambaye pia ndo mlezi wa jumuiya zote ndani ya kata ya Kinondoni. Lakini pia mwakilishi wa balozi wa Namibia Comrade Karim. Lakini pia viongozi wa matawi mbalimbali ya Seneti, viongozi wa kata, kata ya Kinondoni, kata ya Nasifu na kata nyinginezo. Bila kupoteza muda, naomba niendelee. Mkutano wetu ulikuwa unaenda kuzungumzia mambo mengi sana, fursa nyingi, lakini pia Pan-Africanism. Pan-Africanism ni nini? Nini asili yake? Ilianzia wapi? Alioanzisha ni nani? Lengo lake ni nini? Moja ya vitu ambavyo nahitaji vijana wenzangu tutoke navyo hapa ni kuhusiana na swala la Pan-Africanism. Katika wasemaji wetu, mzee wetu, kaka yetu Haji Sunday Manara amegusia swala la Pan-Africanism. Kipindi CCM ambacho ilihusika katika kudai uhuru wa vyama vingi ambavyo vipo ndani ya Afrika. Hii Tanzania ilitumika kama tunaweza kusema andaki au darasa la vyama vingi ndani ya Afrika kwenda kudai uhuru wao, tukiongozwa na chama cha Frelimo ambao waliweka kambi yao kule mikoa ya kusini, lakini pia chama cha NRM cha Uganda kiliweka kambi zake hapa, lakini pia chama cha ANC cha South Africa kiliweka kambi zake hapa Tanzania. Hii yote ni kutokana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu walipoanza kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka leo hii. Kwa maana hiyo, ninawasihi na kuwaambia ndugu zangu, hakuna chama Tanzania chenye uwezo wa kujua changamoto za wanafunzi, changamoto za vijana, changamoto za wananchi wote Tanzania kama Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Na hakuna rais anayejua Tanzania anataka nini kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, CCM oye. Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mambo mengi, anahangaika sana kwenda katika nchi nyingi duniani kwenda kututafutia fursa sisi kama vijana. Fursa hizo tusizitie doa, na wale wanaongea tumeshaambiwa tuwaache, sisi tuendelee kupiga kazi, waendelee kutuangalia hivyo, lakini ipo siku watakuja kujua kitu gani sisi tunataka na kitu gani sisi tunafanya. Ndugu mgeni rasmi, mimi na vijana wenzangu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Chuo Kikuu cha Tanzania tulifanikiwa kufungua taasisi. Taasisi hiyo ambayo lengo lake ilikuwa ni kusaidia vijana wote wanaoshindwa kumaliza elimu yao hapa chuoni kwa sababu ya ada. Lakini taasisi hiyo iliandaa programu mbalimbali ikiwemo programu ya marathon ambayo lengo lake ni kusaidia na kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia vijana wenzetu. Lakini hatukuwa na malengo ya kusaidia tu vijana wa Kitanzania wa Chuo Kikuu cha Tanzania, ila tulipanga kusaidia vijana wote ambao wanatokea katika vyuo vyote ndani ya Tanzania hii.
Lakini pia hatukuishia hapo, tuliangalia vyama vya Afrika ambavyo vilisaidiwa na Chama cha Mapinduzi katika kudai uhuru, ambavyo vilisaidiana na viongozi wao waliokuwepo kipindi hicho. Tukasema ya kwamba tutapita katika nchi zote za Afrika ikiwemo Msumbiji, Angola, South Africa na nchi nyinginezo, kusaidia walau vijana 10 katika hizo nchi kuweza kuwasaidia kulipia ada walau kitu kidogo, walau kidogo, ili kuweza kukamilisha masomo yao. Programu yetu ilikuja kusimama kutokana na wadau kutokutuwezesha. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini ndani ya Msumbiji kuna fursa nyingi. Tunaamini ndani ya Msumbiji vijana wengi wa Kitanzania wana uwezo wa kwenda kujifunza mengi. Tunaamini vijana Frelimo na vijana UVCCM wana mawazo chanya katika kusaidia serikali hizi. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaamini katika Pan-Africanism. Kile ambacho kilianzishwa na wazee wetu bado tuna imani kinaweza kukamilika ingawa ni kigumu. Tupo tayari kuunganisha Afrika na kuwa moja. Africa is not a continent. Africa is the nation. Hiyo ndo imani yetu sisi. Bado tuna imani kubwa sana na tunaomba mtushike mkono. Lengo la kuita mkutano huu ni kuweza kuwakumbusha hizo nchi na marais ambao wapo katika hizo nchi kuwa sisi tulipotokea. Hiki Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kilienda kuhusika katika kuchangia kudai uhuru wa nchi hizo. Tumeshapata uhuru lakini bado tuna ukoloni mamboleo. UVCCM Open University of Tanzania tumepanga kuzunguka katika nchi zote na kwenda kuwakumbusha vijana wenzetu waliokuwa katika jumuiya hizo za vijana za chama za vyama vyao kuweza kudai uhuru, kuweza kutoa ukoloni mamboleo na kuweza kuiunganisha Afrika na kuwa nchi moja. Bila kupoteza muda, ndugu mgeni rasmi, umechoka sana, ulikuja mapema sana kuja kuongea nasi. Tunaamini umeandaa fursa nyingi sana kutoka Msumbiji, lakini pia sio tu Msumbiji, kutoka Uganda, kutoka Namibia na nchi nyingine zote. Wakati nimekaa pale, balozi wa Kenya alinitumia barua ambayo ilikuwa inagusia masuala ya Pan-Africanism. Tumeipokea na ametualika balozini, tutaenda kuongea kuhusu hilo swala ambalo tunataka kulienda kuliongea. Kwa nafasi hii naomba nikukaribishe mlezi uweze kumkaribisha mgeni rasmi.
Mapinduzi. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Mama Samia oye! Mgeni rasmi na balozi wa Msumbiji, tunatambua uwepo wako umekuwa na baraka kubwa sana. Nikishuhudia salamu mbalimbali ambazo zimetoka kwa viongozi, balozi kutoka Uganda, balozi kutoka Namibia na wageni wengine waalikwa wote. Na nilipomwangalia mheshimiwa mwakilishi kutoka Namibia, nikakumbuka kuna mwanafunzi wangu ambaye ni waziri huko, Peya Mshalenga, Daktari Peya Mshalenga, ambao ni waziri kule Namibia. Amesoma hapa pia Bachelor of Economics, akaongeza degree nyingine ya pili ya Bachelor of Education. Lakini ni rafiki yangu, watu tunawasiliana sana, ana degree 12. Maana yake inatu encourage na sisi. Lakini kwenye ofisi ya rais ninaye mwanafunzi ambaye amemaliza hapa Monitoring and Evaluation, Maria Helengo. Kwa hiyo wote hao natambua jinsi ambavyo chuo chetu kinatoa huduma za namna hiyo.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, unaoona umati huu ni wanafunzi, na hawa wanafunzi wana walezi wao, na mimi ni mlezi wa tawi hili la Open University of Tanzania, lakini kila chuo hapa Dar es Salaam na nchi nzima zina walezi. Na hapa Dar es Salaam tuna umoja wetu wa walezi, na katika kusanyiko hili tunaye katibu wa walezi. Nitaomba pale popote Comrade Maira usimame. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Mgeni rasmi, unaoona hadhara hii ina shauku kubwa sana ya kukusikiliza wewe kile ambacho unataka kuwaambia hawa vijana. Na bila kupoteza muda niweze kukukaribisha rasmi sasa ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Na wakati mgeni rasmi anakuja, nitaomba sote tusimame, tushangilie, tupige makofi kuonyesha upendo kwa mgeni wetu rasmi. Baba, baba huyo, baba, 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 baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba.
Kweli kweli Samia, tuna imani na balozi. Oya, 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 tuna imani na balozi. Oya, oya, balozi kweli, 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 balozi, balozi kweli we kweli, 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 balozi.
CCM oye! CCM oye! Vijana wa CCM oye! Habari zenu? Mmechoka? Bado? Basi namuombeni msichoke. Namuombeni kabisa. Twende tukae. Ndugu makamu mkuu wa chuo au mwakilishi wake, Mheshimiwa, waheshimiwa wawakilishi wa mabalozi, nitambue uwepo wa mwakilishi wa Namibia, lakini vile Uganda, viongozi wa CCM ya matawi hapa Dar es Salaam, viongozi wa serikali kama wapo, viongozi wa UVCCM tawi la Chuo Kikuu cha Tanzania cha Huria Tanzania, wajumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM, wakereketwa wa CCM ndio nyinyi, kweli au vipi? Asanteni sana. Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza kabisa, kabla sijasoma risala yangu, nataka nianzie hilo jambo la Pan-Africanism. Lakini kwanza nikalisema hilo jambo la Pan-Africanism, nataka niongelee kidogo tu wapi ilipotoka CCM. Mnaijua CCM? Nyinyi vijana wa CCM, Kwani CCM ndio nini? Vijana wa CCM, vijana wa Tanzania ndio muhimu sana, kama alivyosema au walivyosema walionitangulia. La kwanza kabisa, nyinyi wasomi mko hapa university, la kwanza kabisa sisi wenyewe tujiulize, utu wa mtu ndio nini? Ndio hapo walipoanzia. Asante sana. Ndio hapo walipoanzia waasisi wetu wa nchi za Afrika kujiuliza utu wa mtu ndio nini. Kwa sababu gani walifanya hivyo? Walifanya kwa sababu wakati ule, tuanzie miaka 1920 mpaka 30 mpaka 50, sisi wote Afrika nzima tulikuwa tunatawaliwa na wakoloni kutoka nchi za Ulaya. Kule Msumbiji sisi tulikuwa na Wareno, walikuwa wanatawala Wareno kutoka Portugal. Huku Tanzania walikuja wengi, walikuja Waarabu, lakini baadaye wakaja Wajerumani, na baadaye pia Wajerumani wakawaachia Waingereza. Sasa kutawaliwa ndio nini? Wale Waingereza walichukua Tanzania kama ardhi yao, lakini ardhi ya Tanzania iko wapi? Iko Uingereza. Ardhi ya Tanzania iko wapi? Wareno walifanya hivyo hivyo. Basi waasisi wetu Afrika nzima, tokea kule kusini kusini kwa Afrika, lakini mpaka kaskazini wa Afrika, wakaonekana viongozi kama Ben Bella wa kule Algeria, Patrice Lumumba, Mwet Ketar, Mwalimu Julius Nyerere huku Tanzania. Ndipo wakasema ndio lazima tujikomboe, tuwe sisi wenyewe, tutawale nchi zetu Afrika. Sasa mnaona ukiangalia kwenye ramani ya Afrika, waasisi hao walikuwa sio sehemu moja, sehemu zote za Afrika walikuwa wanajiulizia utu wetu kama sisi wa Afrika ndio upi? Sasa utu wa mtu mweusi ilikuwa lazima tuutetee. Basi ndio maana tukaanza ukombozi, shamra shamra ya ukombozi wa bara la Afrika na hao viongozi ambao niliwataja. Huku Tanzania, hayati Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, akaanza kupigania uhuru wa Tanzania. Wakati ule ulikuwa Tanganyika. Tanganyika. Sasa kule Zanzibar kulikuwa na utawala wa sultani, sijui kwa Kiswahili wanaita hivyo hivyo, na wao wakaanza hivyo hivyo kupigania uhuru wao, kukiwa na Mheshimiwa hayati Abeid Karume. Msisahau Nataka nifike CCM. Jambo la CCM. CCM ndio nini? Basi mpaka mwaka 61 Disemba, lakini kupitia kule Umoja wa Mataifa ambako kulikuwa na mfanyakazi mmoja, mtumishi wa Umoja wa Mataifa, alikuwa anaitwa Eduardo Chivambo Mondlane. Yeye wakati ule lengo lake lilikuwa kushughulikia uhuru wa Afrika, za nchi za Afrika. Sasa kila mara wakati hayati Mwalimu Nyerere alikuwa anatembelea pale kushughulikia uhuru wa Afrika, alikuwa anakutana naye, kwa sababu mambo hiyo mpaka mwaka 64 ndipo Tanganyika ikaungana na Zanzibar chini ya viongozi ambao tunawafahamu, hayati Mwalimu Nyerere baba wa taifa na Abeid Karume, Sheikh Abeid Karume. Sasa tulikuwa na nchi moja Tanzania, lakini vyama vilikuwa kule Zanzibar kulikuwa na Afro Shirazi Party, Afro Shirazi, huku TANU. Kwa hivyo ndivyo vikaonekana kuwa umuhimu kama nchi ziliungana na vyama, chama kimoja tu. Sasa Zanzibar kumefanyika mapinduzi. Sisi huku Tanzania wakati ule wenyewe tulikuwa tumepigania uhuru kumuondoa Mwingereza, mkoloni Mwingereza. Sasa TANU na CCM ikaungana samani, lakini mwisho kabisa tukahamia Nachingwea, mkoa wa Lindi. Lakini tulikuwa na makambi mengi sana kule Mtwara. Ile hospitali ya Mtwara ya mkoa wa Mtwara ilikuwa hospitali ya Frelimo hivyo hivyo. Hapo ndipo tunaanza kuelewa utu wa mtu, na ukienda mbali unasema utu wa mtu mweusi, utu wa mtu wa Afrika. Ndio maana mimi namuunga mkono Haji Manara wakati akisema ukienda kokote duniani kwanza jitambulishe kuwa mtu wa Afrika, baadaye useme natoka Tanzania au natoka Msumbiji au natoka Uganda. Hiyo ndio Pan Africanism. Lengo ilikuwa kuiunganisha na inakuwa mpaka sasa. Ndio maana 63 ilizaliwa OAU. Wakati ule ulikuwa Umoja wa Nchi za Afrika, OAU. Mnaifahamu? Mmeisikia? Sasa OAU imebadilika kuwa UA, si ndio? African Union, African Union, AU. Tunategemea tufike kiwango hiko hiko kama walifikia watu wa Ulaya kuwa na current moja. Ndio maana CCM ndio chama kinachopigania usawa wa watu. Nilitaka tu niongee kidogo. Asante sana. Nilitaka tu niongee kidogo kama nilivyoongea kuhusu maana ya CCM na wapi ilipo na jinsi ilivyotokea.
Lakini awali ya yote kabisa, mniruhusu kuelezea furaha yangu kwa mwaliko niliopokea kutoka kwa uongozi wa Umoja wa Vijana wa CCM au vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kuhudhuria huu mkutano mkuu. Ni tukio muhimu na kihistoria katika maisha ya vijana wetu, ndio nyinyi, kwa sababu mkutano huu utapanga mwongozo na mikakati itakavyotia hamasa zaidi katika hatua ya maendeleo ambayo itawashirikisha kwa kina wanachama wa UVCCM na wananchi kwa ujumla. Ndugu zangu, kutokana na udugu na mshikamano ambao unajumuisha vyama vyetu na wananchi wetu, tunatoa pongezi kwa mkutano mkuu na tunarudia kutamka nia thabiti ya Frelimo kuendelea kudumisha zaidi na zaidi uhusiano wa kihistoria wa kidugu baina yetu ambayo ni wa tangu kipindi kirefu kilichopita cha mapambano ya ukombozi wa nchi zetu. Nimeshaongea tayari. Ndugu wapendwa, kama nilivyosema, tarehe 20 mwezi Juni 24 mwaka huu, sisi Msumbiji tumeadhimisha miaka 49 ya uhuru wetu, uhuru wa taifa la Msumbiji, ambao kama nilivyosema ulitokea tukiwa huku Tanzania. Ilitupa sana na kipindi ambacho pamoja na sherehe ilitupa fursa ya kutafakari historia yetu na kufurahia mafanikio yetu ambayo tumeorodhesha hapa katika kipindi hiki ambacho tunasisitiza kuimarisha kwa muungano wa kitaifa, kukuza utamaduni wa amani na moyo ya kujiheshimu sisi wenyewe. Kama nilivyosema, Frelimo walipoanzisha mapambano ya kuikomboa Msumbiji dhidi ya udhalilishwaji wa ukoloni wa Mreno kuhusudia matunda ya uhuru. Sasa CCM katika vita hivi na wakati ule tano hivyo hivyo, Chama cha Mapinduzi pamoja na dada na kaka zetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walitutunza salama kabisa tukiwa hapa Tanzania wakati huo, na vile vile Tanzania ilikuwa ngome imara ya ulinzi wa nyuma ya mapambano dhidi ya ukoloni, ambapo leo pamoja tunajivunia na kutuunganisha kwenye changamoto shirika za kupinga vita umaskini, kudumisha amani, maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii ya Tanzania, ya Msumbiji, lakini ya Afrika nzima. Vijana wetu, urithishaji wa historia Na kupatikana uongozi wa kila kipindi kwa njia ya amani kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu imeambatana na kupeana ujuzi na maarifa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, hivyo kuhakikisha ridhaa na utunzaji wa ari ya uzalendo iendelee. Uzalendo ndio kitu muhimu ambayo tunahitajika kama vijana wa CCM, kama vijana wa Tanzania, kama vijana wa Afrika tuubebe. Na nyinyi ndio wasomi hapa. Kwa hivyo mnaweza mkaenda deeply, mujue nini uzalendo, mujiulize ile jambo, swali ambalo nililoweka, utu wa mtu ndio nini? Mjue nyinyi ni Watanzania na pia ni Waafrika. Hivi ndivyo ilivyokuwa tangu nyakati za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Rais Eduardo Chivambo Mondlane ambaye alikuwa anakuwa muasisi wa Frelimo, na mpaka leo inaendelea kama matunda ya mafunzo ya waasisi hao. Kama mmeshuhudia tarehe 3 mwezi huu Rais Filipe Jacinto Nyusi alialikwa kuja huku Tanzania na dada yake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kufungua maonesho ya kibiashara ya viwanda na biashara. Inaonesha nini? Inaonesha nini? Muungano, uhusiano wa ukweli, wa udugu. Sasa huu ni uzoefu ambao wote tunatakiwa kuhifadhi daima. Vijana inawalazimu kuzingatia umuhimu wa elimu, na nyinyi mko hapa chuoni. Naomba niwakumbushe maneno kuntu alivyonena hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere siku moja kuhusu elimu. Alisema, na mimi namnukuru, elimu ni kama tochi inayotuonyesha njia wakati wa giza. Nimeshamnukuru. Hivyo na wasihi mshike elimu isiende zake. Najua kuna levels tofauti, lakini wote mnaendelea vizuri. Nilitaarifiwa ya kuwa wote mnaendelea vizuri. Mwenyekiti wa umoja wa UVCCM alikuwa ananielezea na alitaarifa hapa ya kuwa wana taasisi ambayo inawasaidia wenzetu ambao hawawezi kuendelea na masomo kwa sababu ya ada. Hilo jambo muhimu nzuri kabisa. Pia ni muhimu kuwa na ushirikiano kijamii, kitaifa na kimataifa na ubunifu wa kuenzi na kudumisha uhusiano hayo. Ndugu zangu, hivyo tunavyo wajibu wa kihistoria kuiendeleza na kudumisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine, kama waasisi wetu wametufundisha, wametupa hiyo Hiyo njia, na sisi tunajivunia sana. Nimpe hongera sana nyinyi vijana wa CCM, mnasoma hapo chuoni. Kule Msumbiji sisi tunao hivyo hivyo vijana wa Frelimo wanaitwa hivyo hivyo, lakini hatuna mpaka sasa. Hilo ndio fundisho.